Naam, hali gani Mtanzania, hali gani mwanachama mwenzangu, karibu ndani ya Super TV. Kazi yetu kubwa ni kukuhabarisha tu mambo yote yanayojiri na hususan kabisa ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Unafahamu ni mambo gani ambayo yamejiri ndani ya klabu ya Yanga? Usajili, je, wananchi wanazungumzia yapi juu ya usajili wao? Pembeni yangu leo hii nimepata bahati ama nimepata fursa kabisa ya kuzungumza na shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Yanga Afrika. Yeye anapenda kujiita kama Daudi Yanga. Daudi Yanga, habari yako kwanza?
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Hem, tuambie bwana, tunaona baada ya urais kuchaguliwa Engineer Hersi, nyinyi mkiwa kama mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga mmempokeaje Engineer?
Kwanza kwa majina naitwa Daudi Lwena. Jina langu maarufu Daudi Yanga, ni mwanachama wa Yanga, pia ni shabiki wa Yanga. Tuseme nimefurahi kama shabiki wa Yanga, kama mwanachama wa Yanga kupatikana rais wetu Mheshimiwa Engineer Hersi na makamu wa rais Mheshimiwa Arafat Ali Haji pamoja na wajumbe wa kamati tendaji ambao uchaguzi tumefanya juzi. Kama ulivyoona wino haujatoka vizuri, ambako nikaa nimeuacha kwa maksudi watu waone kabisa kwamba ni kitu gani ambacho tukio gani tumelifanya ndani ya wiki hii, kwamba hii kama vile ushahidi ambako tumechagua rais. Nimefurahi sana tupata viongozi wazuri, na kwa listi ile ndugu zetu nasema wataomba po safari hii.
Yapo mengi ambayo yamezungumzwa kwa upande wa mgombea aliyekuwa Engineer Hersi, alizungumza makubwa, lakini hususan kabisa kushusha baadhi ya wachezaji wa kimataifa. Nyinyi kwa upande wenu mnaona wachezaji wameshatua ndani ya ardhi ya Tanzania?
Kwanza wamesajiliwa wachezaji wakubwa wakubwa. Amesajiliwa mchezaji kama wamesajiliwa wachezaji kutoka waliocheza ligi ya Uingereza. Kuna mchezaji huyo amecheza Bigirimana akacheza Newcastle. Hebu fikiria mchezaji kama yule nchi hii, nani atapita? Yaani yule katika kukata umeme yule anang'oa na nguzo yenyewe anaondoka nayo. Yaani sio kwamba tu mkata umeme anang'oa na nguzo yenyewe anaondoka nayo na luku yenyewe moja kwa moja. Kwa hiyo tuseme kwamba kusajili mtu kama yule kwamba ni jambo la heri, na sio huyo tu, kuna wachezaji wengi, mtu kama Lomalisa, beki wa pembeni ni beki ambaye anapanda na kushuka, beki ambaye anacheza kama winga, beki ambaye tuseme kwa kweli usajili ni mzuri sana. Kuna mwingine huyo kama Lazarus Kambole, ni mchezaji ambaye mwenye uwezo mkubwa pale katikati akicheza, kwa kweli furaha ni kubwa. Na niseme tu kwamba kwa kweli nimefurahi rais wetu anavyozidi alivyoanza katika msimu huu, anaanza tu papo kama nafasi ya urais, kaleta mchezaji aliyewahi kucheza ligi kuu ya Uingereza, kamleta ndani ya Yanga, na vile vile hii nakupenyezea tu nyepesi nyepesi. Hivi mnajua kama Cristiano Ronaldo hajasaini pale Manchester mpaka sasa hivi? Na simu za viongozi wa Manchester kuna mtu anapokea anaongea kwa lugha ya Kiswahili, hatujajua yule anayezungumza lugha ya Kiswahili ni nani.
Nafahamu.
Labda mtazamaji wa Super TV anaweza akatuambia, anaweza kabashiri ni nani atakuwa anapokea ile simu kwa lugha ya Kiswahili. Hatujajua kama anatokea ndani ya Afrika Mashariki au Afrika Magharibi, hatujajua nchi gani, lakini kwamba Ronaldo hajaripoti ndani ya Manchester. Simu za viongozi anapokea mtu anaongea kwa lugha ya Kiswahili. Ukija lingine, ukija kuangalia kubwa zaidi, ndani ya kikosi cha Manchester pale kambini hayupo, na ukija ukicheki kwa kifupi, yani kwamba hajasafiri na timu, hatujui anaelekea wapi Ronaldo.
Na hajasafiri na timu.
Usishangae muda wote tukakutana Terminal 3 hapo. Kwa hiyo hicho kitu lazima kaa chonjo. Huyu ndo Engineer Hersi bwana. Huyo ndo Arafati bwana.
Naam.
Na kamati kubwa ya utendaji ambayo tumeichagua wana Yanga safari ni tukio kubwa sana. Kwa kweli ni jambo ambalo kubwa la furaha kwetu sisi kama wana Yanga.
Okay, labda tuelekee na hapa katika hizo zote, tusalie hapo hapo kwenye issue nzima ya tetesi za usajili. Unavyomuona baada ya kuingia Super Ben, Bernard Morrison, Bigirimana, Kambole, pamoja naye na Lomalisa, unaiona wapi klabu ya soka ya Yanga kushiriki michuano mikubwa barani Afrika almaarufu kama CAF Champion League?
Ndio. Niseme tu kwa kifupi, Yanga safari tunakwenda kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika kwa mara ya kwanza, tunaleta ndani ya Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu hakuna timu ambayo ishawahi kuwa bingwa wa Afrika Mashariki na Kati katika kombe la klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo Yanga tunakwenda kuwa mabingwa wa klabu bingwa Afrika kwa mara ya kwanza ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Tunaleta kombe hapa Tanzania kwa usajili ule. Kama amesajiliwa mtu kama Lomalisa, yule ni beki ambaye anacheza kama winga, ni beki ambaye anapanda anapiga cross, ni beki ambaye anafunga, ni beki ambaye anapiga cross, anafunga magoli ya faulo, ni beki ambaye hata iweje, yani uweze kupita. Yani hata iweje upande ule huwa uweze kupita. Sasa vuta picha, ule upande chini kuna Lomalisa, juu kuna Bernard Morrison, Super Ben. Mnaona? Huyo Bernard mwenyewe ana vitu karibia vitano ndani ya uwanja. Ana uwezo, ana dribble mpira Bernard Morrison.
Ana uwezo kumdanganya mwamuzi, ana uwezo wa kufunga magoli, ana uwezo vile vile wa kuwachetua kama mnavyokumbuka. Aliwachetua chetu aliwachetua kama mnakumbuka. Kwa hiyo Morrison ni mtu mmoja ambaye anakuja ule upande utakuwa ni hatari sana. Sasa chini yake kuna mtu kama Lomalisa, jiulize kule anapitaje. Ukija upande wa kulia kule juu tufanye umemweka Lazarus Kambole, ametokea pembeni. Alafu chini kuna Shaban Juma.
Katikati pale mbele.
Pale katikati pale kuna Faisal, kuna Aucho. Hapa chini yako Yannick Bangala, kuna Shua Boy. Alafu vile vile unaweza kumwekea mtu ukajiuliza sasa mchezaji wa Newcastle huyo akasimama pale kama mkata umeme au mng'oa nguzo, kwa sababu ule anangoa nguzo, anangoa na luku yenyewe, anaondoka nayo. Kwa hiyo sasa jiulize kwamba nini kitatokea. Yanga tunakwenda kuleta kombe la klabu bingwa Afrika. Tofauti na watani zetu, tani muona mtani wangu mwingine akana pita hapa. Akana tena yule pale namuona anapita. Wao safarini waambie hao ndugu zetu hawa.
Mtani njoo kidogo.
Mimi nakwambiaje hao safari kazi wanayo.
Hamna lolote nyinyi, hamna lolote.
Unasema?
Nyinyi mlikuwa mnaponda, sisi tunasajili wazee. Na nyinyi huyo alomaliza si mzee yule.
Ni sawa, ni mzee lakini uwezo wanao.
Alafu inasemekana alikuwa anauza juisi tuko kwao. Nyinyi vipi nyinyi?
Sawa, wanasema hivyo lakini
Lakini mtani, tukiangalia usajili wanaofanya Simba na usajili wanaofanya Yanga, nyinyi kwa upande wenu mkiwa kama mashabiki wa Simba, mnaona kweli hadhi yenu ya kwenda kimataifa?
Sisi naomba kupitia nyinyi waandishi wa habari, mimi niulize kitu kimoja. Yaani rais wetu wa heshima ametuangusha sana.
Kwa nini?
Ametuangusha sana Mo kwa sababu yaani juzi Ahmed Ally ametoka kwenye media anasema kabisa kwamba sijui Kambole sijui na nini, lakini sasa naona ametuletea Habibu Kyombo sijui ya. Yaani mimi nasikitika sana. Yaani mimi yani najua yani
pole pole pole, hiyo ndo Yanga baba.
Hii Simba tumetoka nayo mbali sana sisi. Tumetoka nayo mbali. Bwana Mo kama ameshindwa tuachie timu yetu.
Mo kama ameshindwa?
Kama ameshindwa tuachie timu yetu, tuachie timu yetu mzee. Yaani sisi tuna machungu na hii timu.
Mo kama ameshindwa.
Yaani tuna machungu na hii timu sana sisi.
Oya mtani. Anasema Mo
Kwanza mimi niwape pole watani zangu wa Simba.
Mimi bana hapana.
Niwape pole watani zangu wa Simba. Huo unaitwa upepo wa kisulisuli. Huyo ndo anaitwa Engineer Hersi, rais wa klabu ya Yanga, pamoja na Rafati. Kazi wameanza. Wameanza kuleta wachezaji kama hao. Angalia ndugu zetu na safari watakoma.
Mtani usiondoke. Nataka nikuulize swali moja mtani.
Mimi siwezi kuongea chochote.
Nataka nikuulize swali moja tu. Eti kwa mfano tukikutana kwenye ngao ya hisani, utatoka kweli kwake kwa kikosi alichokuwa nacho?
Tunaamini kina Inonga anajituma, sawa kina Onyango, lakini sasa kwa hali hii Habibu Kyombo atatusaidia nini sisi? Atatusaidia nini sisi? Basi mimi naona basi respect kwenu bana, nyinyi bana endeleeni bana.
Kwa heshima umetoka.
Bana basi bana endeleeni.
Oya.
Ndio. Bana wenyewe umeona, wenyewe wanajua wale Simba ambao wamekuwa kwamba wanajifanya kichwa kigumu, lakini wanajua kabisa nini kinakwenda kutokea. Yanga hii safari, Yanga haifungiki, Yanga haiwezekani. Yanga safari tuletewe Arsenal hapa, tuletewe Manchester United, tuletewe Chelsea, tuletewe Barcelona. Huo ndo level ya
Ombi lako la mwisho labda unawaambia nini watu wanaokutazama kupitia Super TV pamoja na viongozi wa klabu ya Yanga? Siku ya mwananchi unataka wakuletee timu gani pale kwa uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenye siku ya wananchi? Wakuletee timu gani yenye hadhi ya saizi yako ukiwa kama mwananchi mwenzao?
Hadhi yangu mimi ni timu yoyote inayoshiriki ligi kuu ya Uingereza, inayocheza ligi kuu Uingereza ndio yenye hadhi ya kucheza na Yanga kwa sasa. Kwa kwamba tuseme kwamba kucheza na timu za kawaida hizi huwezi kucheza na sisi bana. Sisi tunacheza sasa kama na Chelsea, Liverpool, Manchester United, Manchester City. Hizo ndio timu ambazo sisi level yetu, yani hatuwezi kucheza na timu vidogo vidogo. Hiyo ndio kazi kubwa. Kwa sababu nawachia viongozi, wao ndio wenye maamuzi, lakini mimi naamini tukiletewa hizi timu za kawaida kawaida hizi lazima tutawapiga. Na kama hao Simba ngao ya hisani tunawapiga goli nyingi sana. Mimi nawaambia wajiandae kisaikolojia.
Hayo ni maneno ya Daudi Yanga, bado anazungumza, anakuambia hali iko pale pale, kipigo kiko pale pale, lakini hamna timu ambayo wanaiomba kwenye siku ya wananchi, walikuwa wanaomba muwaletee angalau hata Manchester City ndio yenye hadhi ya kucheza na klabu ya soka ya Yanga. Ulikuwa na mimi kiungo machachari, unaweza kuniita midfield nambari 8, napiga kushoto napiga kulia, si mwingine Derek David Kahimba, napatikana ndani ya Super TV. Super TV. Nisogezee Yanga yangu we.